Bwana Yesu asifiwe. Karibu mpendwa mtazamaji katika kipindi kipendacho cha CYM. Ni Mtume Satvinder Rommie kutoka kwa huduma ya House of Praise International Kitengela, nikijua ya kwamba una matarajio mengi kusikiliza yale ambayo Roho Mtakatifu ametayarisha kwa ajili yako siku hii ya leo. Yaani maandiko ya leo imenitia moyo na kunikumbusha mengi sana. Kwa hakika Biblia inatuambia kwamba katika kitabu cha Isaya mlango wa 55 kuna neno ambalo nitalituma na halitanirudia patupu, bali ni neno ambalo litatenda yale yote ambayo nimekusudia likatende. Bwana akanipeleka katika kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa kwanza. Yaani nataka nikuoneshe neno la Mungu lina makusudio mengi sana, kuinua imani yetu, kutusafisha. Nakumbuka wakati ambapo nilikuwa katika religion nyingine, imani nyingine, nikaokoka, nikaambia Bwana nitafanya nini kwa sababu nasikia usiku wakati mwingine nikilala na nyongwa, nasikia spiritual warfare, nasikia Bwana sitamani kusoma Biblia, sisikii kusoma neno, nifanye nini? Bwana akaniambia kusudi moja wapo ya neno langu ni neno langu litakusafisha, jijaze neno langu ndani yako na litaondoa takataka yote ambayo ilikuwa ndani yako. Najua ya kwamba pia nikaona Mwenyezi Mungu akanipatia kitu kizuri sana, akanionyesha glasi ikiwa na maji machafu, ukizidi kumwaga maji masafi, unaona maji machafu ya kuondoka, na pale unakuta glasi yako imejaa maji masafi kabisa. Kwa hivyo Bwana akasema jisafishe na neno langu, na nikawa naliheshimu sana neno la Mungu. Kwa hivyo najua neno la Mungu liko na makusudio mengi sana. Mungu anaweza akatuma neno ili akaweze kukuokoa kutoka kwa yale ambayo unapitia. Pia anaweza akakutumia neno ili ikawe upanga wako wa Roho Mtakatifu ambao utatumia kupigana na adui, kama tunavyo katika kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 4. Anaweza pia kukupatia neno ili ukalishikilie kama ahadi, ambapo amekuahidi kuna jambo ambalo atakutendea ama kuna kitu ambalo atakupatia. Na pia Mungu anatumia neno lake hilo hilo kuinua imani yetu wakati anaona imani yetu inapunguka. Yaani nasema kuna vitu ambavyo vinaitwa faith drainers, yaani vitu ambavyo vina drain faith yetu. Kwa hiyo Mungu akiona unaanza kupungukiwa na mafuta, anaongeza mafuta ya imani kupitia neno. Kusudi nyingi sana mpendwa msikilizaji, kipindi kimoja hakitoshi kusema makusudio ya neno la Mungu. Lakini leo hii jamani, sijui umeomba ombi gani, kwa sababu Bwana amenituma nikujulishe. Kazi mojawapo ya neno la Mungu ni kuumba. Yaani Mungu hakufunga kitabu, wala si yule ambaye anasema kwamba nilikuwa muumbaji wakati niliumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, nilipomaliza kuumba nikafunga kitabu ama nikaritaya kazi ya kuumba. Nataka nikujulishe Mungu wangu ambaye aliumba wakati wa mwanzo anaendelea kuumba mpaka wa leo. Anaumba upendo katikati ya ndoa ambaye inakaa kama mifupa mikavu, ndoa ambaye ilikuwa karibu watu wapeane talaka, watu watupe taulo na kusema kwamba ndoa hii haiwezi ikasurvive. Biblia inaniambia ya kwamba Mungu ni muumbaji, anaweza kaumba upendo katika ndoa hiyo watu wakashangaa. Anaweza kakugeuzia mtoto ambaye alikuwa hasikii ukiongea na kudharau na kukutukana na kukutusi na kukufanyia mabaya. Anaweza Mungu kuumba utiifu ndani ya mtoto huyo. Ni Mungu wetu ambaye ni muumbaji jamani, anaumba, anageuza mioyo ya wanadamu. Kwa hiyo tunakuta katika Biblia tuna mtu huyo ambaye anaitwa Sauli. Jamani, ana ghadhabu, na mtizama mimi naona akiwa na ghadhabu akisema Wakristo watajua mimi ni nani. Anakuta mama na baba na mtoto wanakula chakula cha jioni, jamani, hana huruma. Anachukua yule mama na baba anawapeleka gerezani. Mtoto analia akisema, mama usiniache baba, oh nakuomba niache babangu na mamangu. Ukatili wa moyo wake, anakataa Sauli, anawapeleka, anakuta Stefano akirushiwa mawe, anapigwa, anasema leteni niwashikie nguo zenyu ndio mumrushie mawe vizuri. Huyu huyu Sauli, naona muumbaji wangu ambaye hajawacha kazi ya kuumba, anageuza moyo wake, anaumba moyo wa upendo, anaumba moyo wa huruma, anaumba moyo wa kuwa mtetezi wa Wakristo, anaumba moyo wa kuhangaikia na kutesekea Ukristo. Mungu wangu yuko katika biashara ya kuumba. Nasema wewe ambaye ni mgonjwa, ile sehemu ambaye shetani amegonga na magonjwa, ana uwezo Mungu wangu wa kukupatia sehemu mpya, kwa sababu hajafunga vitabu vyake vya kuumba. Na kuambia wewe ambaye ndoa yako inataka kuharibika, muumbaji wangu ana uwezo wa kuumba. Mwite huyu Yawe wangu, naye ataumba upendo katikati yako na mume wako, ataumba masikilizano na maelewano. Wewe ambaye Kazi, umedharauliwa, wengine wameandikwa nyuma yako, wewe ukiwa unapita uko pale pale, wengine wanainuliwa, wewe ukiwa pale pale. Anaweza kukuumbia kibali kipya alivyomfanyia Yosefu mtumishi wake. Bwana alimpatia Yosefu kibali mbele ya Farao, aliumba kibali kipya, wala Farao hakumuuliza Yosefu alifungwa kwa hatia gani. Haleluya! Mungu aliweza kuumba kibali cha maana, kibali kisichoweza kuonekana. Sijawahi kuona mtu ambaye ametolewa gerezani akapatiwa post ya governor, lakini yeye gerezani alitolewa Yosefu. Mungu akaumba kibali kipya. Alipomuona Farao, alipomsikiliza Farao, alisema mtu huyu yuko na Mungu ndani yake, wala hakuuliza alifungwa kwa hatia gani. Mungu akafanya Yosefu awe boss wa boss yake ambaye alikuwa Potifa. Ni nini unahitaji Mungu akaumbe katika maisha yako siku hii ya leo? Bwana ana uwezo wa kuumba. Kuna mtoto alikuja kanisani, wacheni nitoe ushuhuda jamani, na nisizuiliwe na jambo lolote, niwatolee ushuhuda ya vile Mungu anafanya kazi. Mama akaja kanisani na mtoto wake, labda ni mmoja wapo wale wanaosikia asubuhi hii ya leo. Mtoto mikono haifanyi kazi, miguu haifanyi kazi, hawezi akasimama. Mtoto wa miaka 3 hawezi akasimama, hawezi kufanya chochote. Akalia akasema ya kwamba namleta huyu mtoto mumuombeeni. Nakumbuka tukiomba na kuambia Mungu, wewe hujamaliza kazi ya kuumba, umba miguu mpya, umba nguvu mpya ukatie ndani ya hiyo miguu, umba nguvu mpya ukatie ndani ya mikono. Mama akapotea, hatukumuona zaidi ya miezi 3 4, lakini ile siku alionekana kanisani, alionekana mtoto wake akikimbia hapo mbele. Nikasema wa Mwenyezi Mungu bado yuko katika biashara ya kuumba. Leo mama akakuja akatoa ushuhuda, mtoto wangu anatembea, ulivyoomba mtumishi, Mungu ameweza kuumba. Haleluya. Tuliombea tena mama mwingine. Hasitoi ushuhuda hii kwa sifa yangu jamani, mimi ni Satvinder binadamu kama wewe, wala sina nguvu, lakini nina imani moja ya kwamba Mungu wangu bado anaumba. Mama akakuja na kusema kuna sehemu yake ya mwili imeisha kabisa, imekuliwa na saratani na sasa ameambiwa hataishi. Nakumbuka Roho Mtakatifu akisema anaumba sehemu mpya. Mama huyo alipona, mpendwa msikilizaji, na leo hii sehemu Bwana Mungu alimuumbia mpya, anaishi mpaka wa leo, kwa sababu Mungu wangu hajafunga kazi ya kuumba. Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa kwanza, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na dunia. Dunia ilikuwa bila umbo na tupu, giza lilikuwa limefunika vilindi vya maji, na roho ya Mungu ilikuwa ikitanda juu ya maji. Mungu akasema mwanga uwe. Wacha nikwambie, kusudi ya neno la Mungu ni kuumba, kwa sababu aliposema mwanga iwe, mwanga ikawa, ikaumbika mwanga, kwa sababu Mungu alinena. Leo hii Mungu ameandika maandiko na akasema kwa mapigo ya Kristo mumepokea uponyaji. Kusudi la neno hilo ni likipatikana magonjwa mahali popote, wakati tunatuma neno hilo katika mwili wa Mkristo, tunasema ya kwamba Mungu anaumba afya mpya katika jina la Yesu. Unaingia katika ndoa unasema ya kwamba hii ndoa ambayo inasukasukwa, Mungu alisema watu wawili ambao unaunganisha na mwanadamu asiwatenganishe, na mapepo hata hayana nguvu ya kutenganisha. Kusudi la neno la Mungu ni kuumba, kuumba ndoa kurudiana, kuumba uponyaji palipo na ugonjwa, kuumba. Hiyo ndio kazi ya Mwenyezi Mungu. Neno lake kazi yake ni kuumba, ni kuumba. Unakuta ya kwamba watumishi wa Mungu kina Danieli walisoma kitabu ya Yeremia, wakaona wakiwa wamefungwa mafungoni pale kwa nchi ya Wababilonia, wakasoma kitabu, Danieli akasoma neno la Mungu, akaona neno la Mungu linasema kwamba baada ya miaka 70 sisi Wayahudi tutaachiliwa turudi kwetu nyumbani. Mpaka wa leo, mbona miaka 70 imepita bado tuko hapa? Akafunga na kuomba. Mtumishi wa Mungu alifunga na kuomba hiyo siku 21, Mungu akatuma neno na Gabriel akasema, nenda tangaza hili neno. Nilisikia, akampa maneno na waliachiliwa na wakaenda, kwa sababu kazi ya neno la Mungu akituma linaumbwa. Hebu nikwambie, Hezekia akaambiwa, Hezekia, panga nyumba yako, wewe unaenda.
Tengeneza ofisi yako, kwa sababu Hezekia wewe unaenda sasa, miaka yako wewe, ambia watu kwa heri, unaenda. Na Hezekia akamlilia Mwenyezi Mungu, akamlilia Mwenyezi Mungu. Mungu akatuma mtumishi wake Isaia akamwambia, ndio mwambie Hezekia nimemwongezea miaka 15. Neno ambalo alinena la Mwenyezi Mungu lilimwongezea Hezekia miaka 15. Kama mimi ni wewe, asubuhi ya leo ninaambia Mungu, nitumie neno ambalo litaunda, nitumie neno ambalo litaumba, nitumie neno ambalo litaumba upendo katika maisha yangu, nitumie neno ambalo litaumba kibali katika maisha yangu, nitumie neno ambalo litaumba yale ambaye nahitaji. Uko na hitaji katika maisha yako, unahitaji kibali, unahitaji kuinuliwa, unahitaji kuandikwa mahali. Mungu wetu aliwahi kufanya vacancy katika ufalme wa Ahasuerus, akamwondoa Vashti na akamweka Esther. Nataka kukujulisha huyo huyo Mungu anajua mahali kuna vacancy na unahitajika wewe mahali pale. Ambia Mungu, tuma neno lako likaniumbie nafasi katika kampuni fulani. Neno la Mungu litaenda kukufanyia kazi ya kuumba. Hiyo ndio kazi ya neno la Mungu. Tunaambiwa hata baraka, unanena baraka kwa watoto wako, unaponena neno la Mungu lina uwezo wa kuumba. Ndio unaambiwa ya kwamba binadamu utaishi kukula matamshi ya kinywa chako. Manake kile ambacho unakinena hicho ndicho kitaumbika katika maisha yako. Ukinena neno la Mungu utaumba vitu ambavyo viko katika neno la Mungu, lakini ukinena vitu ambavyo si vya Mungu utaumba kile kisichochukua cha Mungu. Nilipatiana mfano mzuri sana wa Samaria, ya kwamba Samaria walikuwa wamekaa na njaa, walikuwa wanakufa, lakini unakuta kwamba Mungu aliwapigania ndani ya masaa 24, the economy of Samaria ilibadilika. Lakini kuna yule captain wa army ambaye alisema ya kwamba haiwezekani hii, vile mtumishi Mungu ametuma neno lake kupitia nabii wake ya kwamba in 24 hours economy ya Samaria itabadilika, lakini haiwezekani. Vile ambavyo aliumba, alisema neno haiwezekani, ni ukweli haikuwezekana kwake. Wengine walikula wakashiba wakatajirika wakachukua mali yote ya Wasamaria, lakini yeye alibakia katika mazingira yake umasikini na akafa akitizama watu wakipokea baraka zao, akafa akiwatizama. Neno la Mungu kazi lake ni kuumba. Tafuta Biblia. Mimi nakumbuka wakati ambao sikuwa nimeolewa, nikamwambia Mwenyezi Mungu, nataka unibariki niwe na mume ambaye ameokoka, ambaye tutafanya kazi pamoja. Mungu akaniambia, enda katika Biblia, soma maandiko haya, na hii maandiko itakuumbia ndoa. Na maandiko ambayo nilisoma katika kitabu cha Isaya 58 inasema ya kwamba yeye anachukua wale wapweke na anawaweka katika familia. Nakumbuka nikisema Mungu, kila asubuhi nilikuwa ninaamka ninamwambia Mungu, ninaomba hili neno lako likaondoe upweke wangu, likaniweke katika familia. Na kuambia hilo neno liliniundia familia, liliniumbia familia. Leo hii nimeolewa, Mungu amenibariki na watoto kwa sababu neno la Mungu lilitumwa likaumba, likaondoa upweke, likaumba ile ndoa ambaye inambariki na ambaye inamfurahisha Mwenyezi Mungu. Nataka nikujulisha kwamba kama uko na hitaji lolote katika maisha yako, hebu chukua neno la Mungu kwa sababu liko na uwezo wa kuumba. Nakumbuka kwamba kuna binti alikuja kanisani akiwa amevunjika moyo sana, akiwa amedanganywa na kijana ataolewa, akapatiwa mimba, ako na shida, hakuna kazi anaweza akafanya, yuko karibu kuzaa, ako na shida. Akaniambia, mtumishi wa Bwana, nitafanya nini? Nikamwambia, nenda ukaambie Mungu akupatie neno, kwa sababu hilo neno litakuumbia maisha mazuri sana. Na akaenda na akasema, neno ambalo nimepatiwa ni Mungu atanipatia the abundant life, maisha ya kutosheka, maisha ya furaha. Nikamwambia kila siku nena hilo neno, na utakapolinena Roho Mtakatifu ataliumba, kwa sababu Roho Mtakatifu katika kitabu cha Mwanzo tunaona yeye huangalia mahali kuna neno la Mungu akaumba kile ambacho neno linasema. Makusudi ya neno la Mungu liko ndani ya neno la Mungu. Wakati unaambiwa kwa mapigo ya Kristo utapokea uponyaji, neno hilo kusudi lake ni la kuponya. Kwa hivyo Mungu akiliachilia haliwezi likamrudia patupu. Roho Mtakatifu kazi yake ni kuumba yale ambayo neno inasema. Basi huyu dada akawa kila siku anasema, Mungu umeniita niishi maisha ya abundant life. Kila siku asema, God create an abundant life for me. God create an abundant life For me according to your word. Roho Mtakatifu akafuata hilo neno. Dada huyo akaintroduciwa kwa biashara ndogo tu ya kufungua ya kuuzaga viatu. Akawa anatuma kwa WhatsApp kuuzia watu maviatu, akawa anaonesha watu maviatu ambavyo viko navyo. Leo hii yuko na duka yake kubwa sana town, na ni neno la Mungu ambalo liliumba hiyo duka. Kwa hivyo unakuta ya kwamba tuna utajiri mwingi sana katika neno la Mungu. Manake kazi ya neno ni kuumba, na Mwenyezi Mungu hajafunga vyeti vyake vya kuumba. Hajasema ya kwamba nilipoumba mbingu na nchi nilinawa mkono na siku hizi nimetoka katika biashara ya kuumba. Wala hiyo nguvu yake na uwezo wake wa kuumba haujaisha. Ni nini unahitaji jamani? Wewe ni mtoto wa Mungu, nikujulishe siku hii ya leo. Wewe ni mwana wa Mungu, na anasema katika Isaia mlango wa 54, 59 kunradhi, mstari wa 15 ya kwamba mama anaweza akasahau mtotoe wakati ananyonya, lakini mimi siwezi nikakusahau, nimeandika jina lako kwenye mikono yangu. Mungu anajifananisha na mama na kusema ya kwamba ninakupenda zaidi ya vile mama yako anaweza akakupenda. Kisha tena anajifananisha na baba, anatuonesha anatupenda zaidi ya vile baba zetu wanaweza kutupenda. Akasema utamuitisha baba yako mkate, hawezi kukupatia jiwe. Ukimwomba samaki hawezi akakupatia nyoka. Ukimwomba yai hawezi akakupatia nge. Kwa nini Mungu anafanya hivi? Akakuonesha ya kwamba hakuna ambaye anaweza kukupenda na kukujali kama mimi Mungu wako. Na Mungu anapenda sana wakati ambapo anafanya kazi yake ya kuumba. Unajua pale ndipo Mungu anapatia utukufu wake, pale ndio Mungu anatukuka jamani. Nasema kitabu cha Yohana mlango wa 14 mstari wa 12 hadi 14 inasema ya kwamba chochote mtakachoitisha katika jina la Yesu, Baba atatupatia, ili Baba akatukuke ndani ya Mwana. Mbingu na nchi vimejaa utukufu wake. Mpendwa msikilizaji, mpendwa mtazamaji, ni nini ambacho unataka Mungu akufanyie? Ni nini unataka kuona akikuumbia katika maisha yako? Kama ni afya njema, nataka utamke kwamba kwa mapigo ya Kristo mimi nimepokea uponyaji. Ukitamka neno hilo, Roho Mtakatifu ataumba uponyaji ndani ya mwili wako. Kama ni watoto wako unakuta wamefungwa na minyororo, wamefungwa na maaddiction ya dawa ya kulevya, ya pombe, ya nini, hawakusikii, hawataki kukusikia. Ukiongea hawasikii. Umeongea yote ambayo unaweza, umefanya majuhudi, umewapeleka rehabilitation center. Nataka utume neno la Mungu katika maisha yao na waambie Mungu, ninaamini ya kwamba unaweza kuvunja hivi vifungo. Naomba Bwana, tuma upako wako ukavunje nira katika maisha yao. Wakati una quote neno la Mungu katika maisha yao, Roho Mtakatifu naye anafuata hilo neno, anaumba kitu ambacho inaitwa freedom. Haleluya! Mimi nafurahi sana kwa sababu najihisi nikiwa mtajiri sana, najihisi mimi nikiwa zaidi ya mshindi, najihisi hakuna kitu naweza nikataka hii dunia nikaikosa, kwa sababu amenipatia Mungu utajiri wa neno lake na amenipatia Roho Mtakatifu, ambapo Roho hufuata neno la Mungu akaweze kuumba kile neno la Mungu linasema. Nataka nikuambie kitu kimoja. Aliposema mtumishi wa Mungu Elia hakutanyesha miaka 3 tunaambiwa na nusu hakukuwa na mvua. Kwa nini? Alipotamka neno la Mungu, Roho Mtakatifu aliumba na akaumba ukame, hakukuwa na mvua. Nataka nikujulisha kwamba Roho Mtakatifu anauliza, niko tayari, yuko tayari, anataka kuumba vitu. Hakuacha. Unaona, naacha nikwambia kwamba wakati kulikuwa na giza, Biblia inatuambia, na tafadhali shika ufunuo hii, naomba ushike kabisa. Biblia inasema dunia ilikuwa bila umbo na tupu. Giza lilikuwa limefunika vilindi vya maji na roho ya Mungu ilikuwa ikitanda juu ya maji. Unajua, wakati kulikuwa na giza, roho wa Mungu alisumbuka sana kwenye hiyo maji, kwa sababu si mapenzi ya Mungu, na giza si mapenzi ya Mungu. Giza si mapenzi ya Mungu. Shika ufunuo huu. Giza si mapenzi ya Mungu, magonjwa si mapenzi ya Mungu, ndoa yako kusumbuka si mapenzi ya Mungu, wewe kusahaulika si mapenzi ya Mungu, rejection si mapenzi ya Mungu, wewe kukaa single na uko 40, 45 years si mapenzi ya Mungu, wewe kuwa mtasa si mapenzi ya Mungu. Kwa Unakuta dunia ilikuwa katika hali ambapo haikuwa mapenzi ya Mungu iwe na giza, haikuwa mapenzi ya Mungu iwe haina umbo. Kwa hivyo unakuta kwamba Roho wa Mungu alisumbuka sana, lakini wakati Mungu alikuwa anaachilia neno, Roho akapata nafasi ya kuumba, akaumba mwanga, akaumba dunia ikawa iko na shape, akaumba mti, akaumba mabahari, akaumba milima, na Mungu akasema this is good. Kuna vitu katika maisha yako mpendwa ambapo si mapenzi ya Mungu, na unakuta Roho wa Mungu anasumbuka sana, na unaona Roho wa Mungu anataka kukuumbia mapenzi ya Mungu katika maisha yako, ila lazima utamke neno kama alivyofanya baba yetu alipotamka neno hivi Baba, unakuta Roho alianza kuumba na Mungu akasema this is good. Ni nini katika maisha yako unaweza kuangalia na kusema ya kwamba hii si mapenzi ya Mungu? Si mapenzi ya Mungu nikae gerezani na mimi sikufanya hiyo hatia, mimi niko innocent. Si mapenzi ya Mungu nikae katika gereza hili. Si mapenzi ya Mungu ndoa yangu ivunjike. Si mapenzi ya Mungu nifunge kifuli biashara yangu. Si mapenzi ya Mungu nikose kibali mbele ya wale ambao ni wameniajiri. Si mapenzi ya Mungu nikae katika hali hii. Si mapenzi ya Mungu niwe ninasumbuka roho usiku na mchana. Sio mapenzi ya Mungu mimi niwe katika hiyo state of depression. Si mapenzi ya Mungu mimi kuhangaika usiku na mchana. Sio mapenzi ya Mungu, mpendwa msikilizaji na mtazamaji. Na unakuta Roho wa Mungu anasumbuka sana vile wewe unasumbuka na yeye anasumbuka zaidi. Kwa hiyo siku hii ya leo pata ufunuo, mpendwa mtazamaji, ukaweze kuachilia neno na ukasema hivi ndio Mungu anafanya. Roho wa Mungu ulivyofuata neno la Mungu aliposema wacha kuwe na mwanga na ukaumba mwanga, wacha kuwe na miti na ukaumba miti, wacha kuwe na wanyama majini, porini, angani, nchi kavu, na ukafanya kulingana na neno la Mungu. Nami Biblia inasema ya kwamba ahadi zote za Mungu ni ndio na amina katika Kristo Yesu. Kwa hivyo Roho wa Mungu, ninapoachilia neno katika sehemu ambapo mimi ninapitia mambo ambayo si mapenzi ya Mungu, ulivyoumba hizo siku, Roho wa Mungu umba hata leo, kwa sababu Roho anasumbuka. Wakati unasumbuka, Roho wa Mungu anasumbuka. Wakati unalia, Roho wa Mungu analia pamoja na wewe. Kumbuka mwili wako ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Mungu hapendezwi, na unakuta kwamba Mungu yuko mahali pale pamoja na wewe. Naamini ya kwamba katika simba wale ambao walikuwa nasikia njaa wakati wa Danieli, simba wa Yuda alikuwa mahali pale. Naamini ya kwamba Shadrach, Abednego na Meshach walipokuwa kwenye tanuru ya moto iliyokuwa imewashwa mara saba, naamini ya kwamba mpendwa mtazamaji, ya kwamba Yesu Kristo alikuwa pamoja nao, na hiyo ni ishara ya kutuonesha ya kwamba wakati tunapitia magumu, Mungu yuko pamoja na sisi. Na Mungu, mambo mingi sana inaendelea katika maisha yetu, ambapo kweli ukikaa chini na ulize Mungu, kweli hii ni mapenzi yako? Atasema hii si mapenzi yangu. Lakini umepatiwa mamlaka. Unajua wakati umepatiwa bunduki na serikali na wewe ni askari, umepatiwa bunduki na serikali na wewe ni askari, na umeambiwa vile utaitumia na mahali utatumia. Hawezi akatoka rais wetu kwenye kiti chake akaweze kutumia bunduki yako, manake wewe umefundishwa kutumia silaha yako. Vivyo hivyo umepatiwa mamlaka, umepewa Roho Mtakatifu, umepatiwa neno la Mungu. Hawezi akatoka mbinguni Mungu akaweze kutumia silaha yako kupigana na adui yako. Umepewa silaha, umepewa mamlaka, adui wako tayari ameshindwa. Kwa hivyo ni wewe chukua bunduki yako ambaye ni neno la Mungu na ukaweze kufanya vile unastahili kufanya kulingana na neno la Mungu. Kwa hivyo hilo neno limeachiliwa na upako na nguvu. Tafadhali ninaomba sana, na I wish ningekuwa hata na lisali mzima nikasemezane na wewe Mkristo mwenzangu na wewe mtazamaji unayetizama, ya kwamba kweli Mungu anasema kuna mahali nyingi katika maisha yako ukiangalia unasema hii si mapenzi ya Mungu. Kama vile Mungu aliona dunia ikiwa na giza, haina umbo hata kidogo, na haikuwa mapenzi ya Mungu, mpendwa mtazamaji, na Mungu akasema ninajua vile nitafanya. Akaachilia neno lake, naye Roho Mtakatifu aliacha kuhangaika. Hatusikii Roho wa Mungu akihangaika juu ya maji tena. Wakati alianza kutekeleza mapenzi ya Mungu, unaona Roho wa Mungu akiwa na furaha na hasumbuki tena. Roho anasumbuka. Nisikilize kwa umakini, Roho anasumbuka pamoja na wewe. Kwa hivyo, kwa sababu umepewa mamlaka ya kutumia neno la Mungu, tuma neno la Mungu. Roho yuko tayari kuumba kinachohitajika. Mungu hajamaliza kuumba, na kusudi la neno la Mungu hakika mojawapo ni kuumba kile ambacho neno limesema litatimia. Hebu wacha tukachukue muda mfupi, kisha tutarudi na tutaweza kumalizia kwa maombi. Mpendwa mtazamaji, patiana maisha yako kwa Yesu Kristo.
Ni kwa sababu Bwana ana mengi sana ya kusemezana na wewe na ana mengi sana ya kukutendea. Umekuwa ukiteseka, umepitia mambo magumu sana. Mungu anataka kuumba maisha mapya. Anataka kukuumbia maisha mapya. Wakati nilimkaribisha Yesu katika maisha yangu, maisha yangu haikuwa ya kutamanika na ningekuwa ninapita mahali hata haungenisalamia. Lakini alivyoingia Mungu katika maisha yangu, alinibadilisha na akaumba binadamu mpya na akampa jina mtumishi wake. Nimesimama hapa kukuambia kile Mungu ana uwezo wa kufanya. Alivyoniumba mimi nikawa mpya, ana uwezo wa kufanya hivyo. Hebu mkaribishe kupitia ombi hili. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi zangu. Na sadiki gharama uliolipia wokovu wangu. Na sadiki umeketi kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi. Nami pia nasamehe wale wote walionikosea. Nibariki na Roho wako kama ulivyoahidi watakao kupokea. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Hongera sana wewe ambaye umeomba ombi hili. Tafadhali kuna nambari yangu hapo, ukaweze kunipigia ama kunitumia ujumbe mfupi nikakujulishe kutoka hapo kunaenda aje. Zaidi ya pale, tafadhali nunua Biblia, soma neno la Mungu, kwa sababu hiyo sasa ndiyo silaha yako. Utanena na Roho wa Mungu ataendelea kutenda katika maisha yako. Kwa wale ambao wanasema mtumishi wa Bwana niombee, napitia mambo magumu, singependa kufunga kabla ya kukuombea. Hebu tuamini na tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ambaye umetuumba sisi wanadamu, unajua masaibu yetu yote, unajua mahangaiko yetu, unajua mazingira yetu na changamoto yetu yote. Baba, si mapenzi yako sisi kuteseka. Neno lako linasema hata wakati ambapo tunapitia majaribio, wewe huwa unafungua mahali pa kutokea, kwa sababu si mapenzi yako tumalizikie jangwani. Baba, ni mapenzi yako jangwa iwe mahali pa mapito, tukaweze kuingia Kanani, nchi ya baraka. Kwa hiyo Bwana, ninakuomba ukashike kila mmoja mkono katika jina la Yesu na ukatufikishe Kanani kwa uwezo wa neno lako. Baba yangu, ukaweze kuumba. Ni mahali nyingi sana maisha yetu haikubaliani na mapenzi yako. Kuna magonjwa, kuna vitu vinaendelea ambavyo si mapenzi wala mipango yako wala mawazo yako kulingana na maisha yetu. Kwa hivyo ninaomba Baba ukaweze kuinua neno lako ndani yetu. Roho wa Mungu akaweze kutupatia maandiko ambayo tutatumia, tukaachilie katika mazingira yetu, tukaachilie katika hizo shida ambazo tunapitia, naye Roho wako ambaye mpaka waleo hajaisha kuumba akaweze kuumba uponyaji, akaweze kuumba ndoa za upendo, akaweze kuumba kulingana na mahitaji yetu. Na Bwana, tunasadiki na tuko na imani ya kwamba Roho anapoumba hakuna ambaye anaweza akamzuia kwa kazi hiyo njema. Aliumba dunia wakati ambapo kulikuwa na giza na haikuwa na umbo. Tizama maisha yetu Baba, kuna mahali nyingi sana tumetandwa na giza, kuna mahali nyingi sana maisha yetu ambapo haina umbo la mapenzi yako. Tuma Roho wako Mtakatifu Bwana, kulingana na ahadi ambazo umetupatia, akaumbe makusudio, akaumbe mawazo, akaumbe yale yote ambayo unataka yakaumbike katika maisha yetu, ambaye ni inalingana na mipango yako katika maisha yetu Baba, na utukufu na sifa itakurudia. Asante Mtakatifu wa Israeli kwa kuisikiliza na kwa kutimiza yale yote ambayo tumeomba, kwa sababu tumeomba katika jina la Yesu Kristo. Atakapotenda hivyo Roho Baba, utukufu wote na ukakurudie, ni kwa sababu mbingu ni yako, dunia na vyote vilivyomo. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amina. Nakupenda na upendo wa Kristo. Endelea kuchambua Biblia, mpatie Roho wa Mungu kazi jamani. Anasikia akiumia sana wakati anakaa bila kazi, anaumia. Mpe kazi, nenda ukatume neno, tamka hiyo neno. Kusudi la neno ni kuweza kuumba mambo mapya katika maisha yako. Hadi hiyo siku nyingine, endelea CYM, mahali imani yako inajengeka. Amen.